Sisi na watu wa mataifa au na watu wengine, utofauti wa Mkristo na watu wengine upo pale ambapo tunazijua siri za Mungu na ahadi za Mungu ambazo wengine hawazijui. Ndio tofauti ulipo. Hawezi ukasema kwamba upo kwenye imani. Mwenye imani kila mtu anayo. Ndio maana hata mtu ambaye haingii kanisani anajua kwamba Mungu yupo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utofauti unakuja wapi? Pale ambapo wewe unazijua siri na ahadi za Mungu, lakini yule mtu wa mwingine ambaye anaamini Mungu yupo hajafahamu kwamba kuna siri na ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wenye neema ya Mungu tupungiane mkono namna hii. Mungu anatupenda sana na ametupa neema ya kumjua yeye. Haleluya. Neema ya Mungu humbeba mtu kutoka katika ghadhabu. Bwana asifiwe. Au kutoka kwenye mateso. Neema ya Mungu inambeba mtu kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu au kwenye mateso au kwenye adha, kwenye magonjwa na kumweka salama. Neema ya Mungu inaposhuka inakutoa mahali na kuweka mahali, inakutoa mahali ambapo haukuwa na nafasi, inakuketisha mahali palipo na nafasi. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 118 na ule mstari wa 5, Daudi anasema, katika shida yangu nalikuita Bwana, ukaniitikia, ukanitoa mahali, ukaniweka panapo nafasi. Maana yake nini? Daudi alikuwa mahali ambapo ni pabaya, alipomwita Mungu, Mungu akamtoa mahali pale palipokuwa na mambo mabaya, palipokuwa na uovu, palipokuwa na adha, palipokuwa na matatizo. Mungu akamketisha palipo na nafasi ya ukuu, palipo na nafasi ya utakatifu, palipo na nafasi ambayo alipata neema ya kuwahudumia watu kwa haki. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Wakati ambao neema inahitaji kudhihirika kwako, lazima uombe ili neema ya Mungu idhihirike kwenye maisha yako, na utambue kwamba neema hii ipo ndani yangu, neema hii imeshuka ndani yangu. Lazima usogee madhabahuni pa Mungu uombe na Mungu akujibu. Yesu asifiwe. Haleluya. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Naandika, nenda taratibu ili tuende sawa. Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa 8. Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zote. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gaidi ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana asifiwe.
Haleluya! Mungu alivyotazama duniani akawaona wanadamu wamezidi na uovu wao umezidi. Sodoma na Gomora, maisha waliokuwa wakiyaishi hayakumpendeza Mungu. Biblia inasema katika ile miji miwili watu walikuwa wameongezeka na kuzidi, lakini pia maasi yao yalikuwa yamezidi. Maasi yao yalimchukiza Mungu, maasi yao yalimfanya Mungu akasirike. Mungu alipowatazama akasema, sitashindana na mwanadamu kwa sababu nilimuumba mwenyewe, siwezi kushindana naye. Wakati huo ambao Mungu anazungumza kitu cha namna hii, anatufundisha kutoshindana na watu ambao wanashindana na wewe. Maana yake nini? Mungu alipotazama akatazama wale wanadamu ya kwamba wanajichukulia mamlaka kusudi kwamba wajione ya kwamba wao ni bora. Hawakumsikiliza Mungu kwamba yeye ndiye aliyewaweka mahali pale ili walitumikie kusudi, lakini walisahau, wakasahau, wakaanza kuitumikia miungu mingine. Wakati huo Mungu anatufundisha anasema, walikuwepo na watu ambao ni wateule wake, wakaanza kuoa mabinti ambao wanaabudu miungu, wakajichanganya kwao, lakini Mungu akakasirika, akasema hapana, sitashindana na huyu mwanadamu. Anasema nitamfutilia mbali mwanadamu na kila kitambaacho juu ya nchi nitamwangamiza, kwa sababu mawazo yake ni mabaya siku zote, matendo yake siku zote hajanipendeza. Mungu akasema nitafutilia mbali kila kitambaacho, wanyama wote na wanadamu wote nitawaangamiza. Lakini mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Yesu asifiwe.